Moja kwa moja kwa Singida Black Stars.
Twende Singida Black Stars. Kuna taarifa ambazo zimechomoza jana tukaziona kuhusiana na Victorien Adebayor kufika kwake kwenye klabu yake ya Singida Black Stars, lakini kachelewa. Kwa nini kachelewa kambini? Sasa tukabisha hodi kwa msemaji wa Singida Black Stars Bwana Masanza aweze kutupa ufafanuzi nini hasa kimemchelewesha Adebayor kujiunga na timu. Hussein Masanza. No, mwekeweke sawa hapo. Hussein Masanza tutete naye atuambie haiwezekani bwana. Kwa nini ya majina ya Adebayor yanakuwa na shida shida sana, ila ukiachilia Bam Adebayo yule kwenye basketball. Shea Emmanuel Adebayor alikututikisa tikisa, kuna muda akasema anarogwa na ndugu zake.
Do.
Sasa Adebayor Victoria naye kambi wenzake ishacheza hadi mechi mbili, wewe ndio unaibuka rafiki yangu. Lazima tu atuambie imekaje kaje. Lakini wakati unaliweka sawa hilo teacher, tukianza kugusa. Okay, sawa.
Haya, tuendelee.
Okay, Hussein Masanza anakuja taratibu. Sawa, teacher Tiga na Lukinja.
Yes.
Mchezaji kama Victorien Adebayor, jina kubwa, katajwa toka muda, kuna wengine tulikuwa tunahisi ni kama tunadanganywa danganywa, hatimaye kafika, lakini kachelewa kambini. Ina madhara kiasi gani kwa timu, mchezaji ambaye ni superstar na ndiye mchezaji aliyesajiliwa wa kwanza ndani ya Singida Black Stars, lakini wa mwisho kufika kambini?
Yes. Yes, madhara yapo tena makubwa sana kwa sababu anakuwa hajashiriki na wenzake kwenye pre-season ambapo dira ya timu ndio inatengenezwa pale. Sasa anapokosekana wakati mwalimu kashatengeneza mipango yake, ina athari kwenye maeneo mengi ya kiufundi. Na yawezekana angewahi, angekuwa sehemu ya mpango mwalimu kwenye kutengeneza timu ya msimu, lakini pia hata kama akija akaperform yeye, maana yake angefanya pre-season na wenzie, angeongezeka maradufu. Kwa hiyo athari ziko pande zote mbili, na sijui sababu ya msingi aliyoiomba taasisi yake mpya kwamba nachelewa kwa sababu gani, nadhani wataweza kuijibia, lakini
Wakati Masanza anawekwa sawa, ni kujibu tu kwa sababu alishalizungumza kwamba ameweka wazi kwamba mchezaji alikuwa anasubiria tuzo ya mfungaji bora wa ligi ya kwao ambayo alikuwa anashiriki hadi msimu unamalizika. Kwa hiyo alikuwa anasubiria ile tuzo kukabidhiwa ya mfungaji bora, ndio iliyomchelewesha.
naam, hapana hiyo sababu katika
Yanayozungumzwa ni yapi? Maana sasa hivi tetesi zinakuwa nyingi, maneno yanakuwa mengi, labda specifically ni kitu gani kinazungumzwa kuhusiana na Adebayor?
Yako mengi sana. Kuna taarifa kwamba mchezaji alikuwa hataki kuja. Kuna taarifa mchezaji ametuma mtu sio, lakini mwisho wa siku akasema kwamba ni yeye na vitu kama hivyo.
Kimsingi mchezaji wetu amechelewa kuja kwa sababu alikuwa anasubiri kushiriki sherehe za kupokea tuzo yake. Itafahamika kwamba amekuwa top scorer katika ligi kuu ya nchini Niger ambako alikuwa anashiriki na timu yake ya USMN, na hicho ndicho kilichomchelewesha, na alishawasiliana na uongozi wa klabu kuomba achelewe mpaka akamilishe taratibu za kupokea tuzo hiyo, kwa sababu ni heshima kwake, kwa kazi yake, lakini pia ni kumbukumbu nzuri ya kushiriki na wenzake. Nasi kama uongozi wa klabu tulilipokea hilo. Kwa hiyo kuchelewa kwake ni kutokana na dharura hiyo, na uzuri alishawasiliana na klabu na tulimruhusu.
Haya, tumesikia eh?
naam.
Sababu ndio hiyo, Wilson Oruma, Victorien Adebayor.
Naam.
Umesikia kwanza alikuwa anazungumzwa au hujazipata hizo taarifa?
Of course nimezipata, lakini ni taarifa ambazo zinachekesha kidogo.
Zinafurahisha.
Tucheke kidogo.
Ai, masiku.
Kupata vichekesho hivi jiunge na EFM.
Yani vitu vinavyozungumzwa kilia kama vinatokea 2024.
Tuko kidigitali.
Unajua yani ni vitu vya hovyo.
Kwa nini vinachekesha Oruma? Hebu tuweke wazi. Kwa nini vinakuchekesha?
Sasa wewe yani ukisikia eti mmemsajili mchezaji afu amekuja mdogo wake
Imagine, kwa sababu tu wanafanana.
kwa sababu tu anafanana, sasa unajua hivyo ni vituko wewe. Sio, umeelewa? Lakini ambacho kwanza nimekiona na nahisi ni kitu ambacho kitawasumbua sana Singida Black Stars. Mchezaji anajiona ni mkubwa kuliko ni Singida Black Stars. Sio, umeelewa? Yaani kwa kuanzia hapo mchezaji yeye binafsi anajiona ni mkubwa kuliko ni taasisi ya Singida Black Stars.
Nakuelewa. Yeah. Lakini si kweli. Ni kweli ama si kweli? Ama mimi nimeelewa tofauti?
Yaani mchezaji awe mkubwa kuliko taasisi.
Hawezi kuwa mkubwa kuliko ni taasisi.
Yaani haiwezekani.
Jina la Victorien Adebayor na Singida Black Stars lipi kubwa kwenye platform mbalimbali jamani? Tuweni wa kweli.
Yani whatever it is.
Labda sio, labda ni chip in hapo, sio swala la taasisi tu ile ya football kwa maana ya Singida.
Naam.
Ukishakuwa umeajiriwa pahala popote, taasisi ni kubwa kuliko wewe.
Ndio, yani hiyo maziko hiyo.
Ndio maana wewe umefuata mpunga pale. Sasa kama angekuwa Victoria yuko juu ya timu, angebaki na mpunga wake.
Yeye ndo angeisajili Singida Black Stars.
Naam.
Okay.
Sasa Wilson, katika hilo ambalo umelisema na ndio ambalo tumelikubali hapa sisi wote, labda kasoro Maziko, la kwamba taasisi ni kubwa kuliko mchezaji, ameshafanya hiki alichokifanya kama inavyozungumzwa.
Yeah.
Singida Black Stars wafanye nini sasa kwa Adebayor ambaye inawezekana klabu inamhitaji mchezaji na mchezaji naye ndo tayari kashaonyesha umwamba wake, wafanye nini sasa ili kuweza kuliweka sawa hili?
Atawasumbua. Atawasumbua. Kwa mfano sisi wanaume huwa tunaambiwa kwamba yuko mwanamke kwa ajili ya kila mwanaume. Si ndio? Yuko mwanamke kwa ajili ya kila, yani wewe kama uwezo wako wa kipato kwa siku ni 10,000, yuko mwanamke kwa ajili yako. Siko umeelewa? Yaani kama wewe kipato chako ni milioni 5 kwa siku, na wewe pia yuko mwanamke
Mwenye hadhi hiyo.
mwenye hadhi yako.
Kwa nini sio yupo mwanaume?
Ha?
Kwa nini mwanamke?
Nimezungumzia kama nikupa nafasi wewe mwanamke utajizungumzia. Hiyo nimezungumza kwetu sisi.
Sawa, tuendelee. Sawa, tuendelee.
Uchambuzi wa mahusiano.
Kwetu sisi wanaume.
Tuendelee. Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa tayari inaonekana kwamba mchezaji huyu ni mkubwa kulikoni Singida.
Kuliko ni taasisi.
Sasa imagine maisha ambayo wataenda kuishi na huyu mchezaji. Si ndio? Yale maisha ya kila siku ya mchezaji na taasisi, watakwenda kuishi kwenye maisha gani? Lakini mind you, nyakati ambazo tuko nazo Tunu, ni nyakati ambazo mifumo ya timu ni bora zaidi kulikoni mchezaji. Yaani mwalimu anatengeneza muundo, si ndio, ambao unaweza kufit in sifa ya kila mchezaji. Si ndio? Kwa hiyo nawaza Patrick Aussems, of course ni kocha mkubwa, amefundisha Simba katika mazingira haya, anawezaje kuishi na kumuingiza Victorien Adebayor pamoja na kila kitu ambacho yuko nacho, amuingize kwenye system ya timu ili waweze kupata matokeo ambayo wao wanategemea kutoka kwake.
Alafu kuna yale maneno yako fulani kitaalamu, tunakwenda namna gani kwa hili la Victorien Adebayor na Singida Black Stars?
Na Singida Black Stars. Kwanza Victor nikawa na mtu ambaye amezoea kugombana na familia yake. Hamwezi kumshauri. Yaani ashashindana huko nyumbani, nyinyi mnabaki kutoa maelekezo tu. Yakikubalika sawa, yakiharibikiwa sawa. Lakini kwenye mpira ndo kuna kitu kinaitwa personality. Hatutajiri tu mchezaji kwa sababu anacheza, ana perform nzuri. Personality zikoje? Kitu ambacho inaonekana Singida Black Stars ni eneo ambalo litakumsajili Victor wa kuliangalia. Wako makochi walishaacha wachezaji bora sana kwa sababu ya personalities. Wako wachezaji ambao waliua career zao kwa sababu ya personalities. Unamkumbuka kijana aliyeitwa Ibrahim Afellay, Hatem Ben Arfa, personalities. Sasa huyu ni mchezaji, rekodi yake ya Mazuru inajulikana. Sijui wakati fulani siku gani namtaka inajulikana. Kwa hiyo nyinyi kwa sababu mnaangalia performance tu. Yaani hamna kitu kingine mnachoangalia, ndio wanavuna kitu ambacho Singida Black Stars wanakwenda kumhitaji mchezaji ambao personalities zero. Kitu ambacho kwenye profession miongoni mwa vitu wanavyoviangalia watu ni haiba.
Okay.
Na namna ambavyo mtu anaweza kuhudumu kwenye taasisi. Ndio maana nikasema huyu ni mtu kagombana na familia, kila mtu anajua. Wewe unamshauri vipi?
Hamna ushauri hapo.
Ndio utasikia laana ya wazazi wake.
Amezoea.
Laana ya wazazi wake, ndio mambo kama hayo. Kwa hivyo ni eneo ambalo naona Singida Black Stars hawakuangalia kwa upana hilo eneo.
Okay, Wilson.
Naam.
Kuna na wenzangu nilikuwa nasikia
Wewe unaongelea vizuri kwenye mic. Ili tukusikie vizuri.
wanazungumzia kuhusiana na inawezekana huyu anaidharau Singida, sio? Kwamba ni bana mimi ingekuwa si, na Wilson unamuuliza ingekuwa Simba, sio? Ingekuwa Yanga angeweza kufanya hivi.
Ungeweza kufanya hivyo.
Unaona bana? Siku zote tukae tukubali nchi hii, huu mpira ukweli usiopingika. Wachezaji wengi wa nje wanaviheshimu vilabu vya Simba na Yanga kuliko vilabu vingine vyovyote. Naweza kupa mfano mdogo sana. Wakati tunamsajili marehemu Patrick Mutesa Mafisango.
Mafisango.
Unaona?
Wakati mnamsajili nyinyi kina nani?
Simba wakati ule tuko Simba Unajua before mazungumzo tayari kila kitu, akatokea mtu mmoja kama Kipanga.
Nyinyi Simba.
Simba those days hakuna pesa. Wakamwahidi pesa nyingi, akaenda kusaini Azam. Hakumaliza miezi na aliondoka kwa sababu ya Issue ya discipline.
Ni tatu.
Miezi 5 kauliza, bwana maestro, mchezaji huyu bwana, vipi tubadilishane? Lakini awali nilisema huyu anataka kucheza timu kubwa za Tanzania. Ndio ilikuwa ambition yake.
Sawa, mimi nimekuelewa mkongwe.
Umenielewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji wengi wa kigeni wanaziheshimu sana hizi timu kubwa za Simba na
Nimekuelewa kwenye hilo.
Sawa.
Yanga kuliko
Lakini
Tena ile issue ya
timu nyingine.
kuna kitu kinazalisha, kuna kitu kinazalisha. Hata haya madeni yetu CAF haya na FIFA haya. Kuna wachezaji wanakuja huko wanavizia. Kwa sababu mimi kimkataba huwezi kumpa mtu mzigo wote, alafu mnaanza kuvutana aje kazini. Hata terms za malipo, terms za malipo.
Kwani unasema
Kuna wakati zinaenda terms kwamba tukianza kazi installment hii ukija hivi. Inaonekana sisi kubabaisha babaisha ndio mtu amenipeni kabisa.
Hivi kocha gani alikuja hapa akasema mimi nilikuwa najua nakuja Dar es Salaam?
Sio wa Tabora yule.
Alikuwa Tabora yule.
Nilikuwa nasema Tunu, issue ile ya Amazulu ya Victorien Adebayor ni kwamba Amazulu alimsajili Adebayor.
Sawa.
Yeye alikuwa kwenye nchi yake ya Niger, walikuwa wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Somalia, ulichezwa nje ya nchi yake. Alikuwa na uwezo wa kupata visa kwenda South Africa kujiunga na timu yake. Lakini yeye akamwambia Amazulu amezuiliwa, hawezi kutoka. Kwa hiyo ilimkera rais wa Amazulu, Sandile Zungu, akatoka kwenye media akasema huyu mchezaji tumempangilia safari yake mpaka hapa na masuala ya kifedha, lakini ashike simu zetu na wala hataki kushirikiana. Kwa sisi tunachofanya tumempa hizi siku, asipofika tunaenda FIFA. Kwa hiyo wao walipiga biti la FIFA ndo Adebayor kumalizana na Amazulu kwenda kwenye klabu ya ASGNN ambayo amecheza msimu uliopita. Kwa hiyo ni kawaida ya Adebayor, na mdau alikuwa anahusishwa kwenda Simba. Yeah.
Sawa. Wewe ndio ungekuwa taasisi sasa ya Singida Black Stars, alafu Victorien Adebayor anafanya haya ambayo yameyafanya, ungechukua maamuzi yapi kama taasisi
Sema sijui Kachero angetupa za kikachero kwanza, ili mkongwe
kwa mchezaji husika? Ngoja kabla kwenda kwa hizo za nini sijui tutarudi huko.
za kikachero eh?
Ngoja kwanza kiungo mkongwe azungumze.
Kwa tukio lilokuwa amelifanya.
Yes.
Nadhani ningemshtaki FIFA.
Ungemshtaki FIFA?
Kabisa.
Okay.
Ningemshtaki FIFA. Kwa sababu kuna utaratibu.
Hapo sasa na enjoy.
Unamshtaki FIFA. Kuna utaratibu. Umefika kwa sababu FIFA si ndio mpira bana. Kwa sababu wao kwa mfano unapokuwa wanakosa haki zao unaenda wapi? Wao wachezaji wakikosa haki zao, kitu cha kwanza unaenda wapi?
Wanaenda FIFA.
Nenda
Unasikiaga FIFA imefungia klabu fulani kwa sababu hii na hii na hii.
Kabisa.
Sasa ushalipwa, umeshafanya kila kitu gani?
Ndio kutafuta haki.
The thing is kwenda kwenye mamlaka ambazo zinahusika na shtaki.
Okay.
Umeona bana? So possibly kuna vitu viwili. Why wewe ushapewa kila kitu ambacho kinahusika. Umesaini contract na kila kitu. Unashindwa kutumikia mkataba wako. This is very wrong kiukweli. So if ningekuwa ni mimi, with immediate effect, huyu anastahili adhabu.
Labda sasa hivi
Hata kama ni mchezaji sijui ni mkubwa. Hivi remember issue ya Kibu. Unajua watu walizungumza sana. But we don't know utaratibu wa taasisi. Hatuwezi kuwalaumu taasisi kwa sababu kila taasisi ina taratibu zake. But if you ask me ningefanya nini, ningekwenda FIFA with immediate effect kwa sababu now I need a player. We makubaliano yote yamekwisha fikiwa. Halafu wewe ufuate utaratibu. Maana yake nini yani? Hiyo sio professionalism. Sio. Matokeo yake kurudi nyuma, there's a lot of players wako hapa ambao hawapati nafasi ya kucheza kwenye football ya nchi. Na bahati mbaya inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu ya uwezo wao, lakini you go for professionalism, usema huyu atanisaidia.
Lakini Mkoko, sorry.
Then after now
What if Singida Black Stars wenyewe hawaoni kama wamekosewa?
they don't, kwani remember, ndio maana nikatoa mfano wa issue ya Rasta Kibu, sio? Kwani watu walipiga kelele wakasema huyu deserve adhabu?
Lakini mwisho wa siku Simba wakamsamehe.
Remember, mwisho wa siku he's there and he's playing. But sema anyway, hauwezi jua saa nyingine kuna adhabu amempa ndani. Taasisi haiwezi kutoa hadharani. Lakini kama tu nikasema nakuuliza if ni wewe, nasema mimi ningekwenda katika mamlaka ambazo zinahusika.
Hiyo ni kwa kiungo mkongwe na mafikirio yake.
Right. Yes, it's me.
Lakini Singida nao pia wakiamua kumsamehe mchezaji
Sasa wewe of course na wewe swali lako, na wewe swali lako ni sahihi, na
Yes. Yeah.
inawezekana, yeah.
wewe una maoni yako ambayo ni sahihi.
Yeah.
Wanasema what if wenye taasisi wakaona kwamba hili kwetu sisi sio tatizo.
Tatizo.
Yani kwa sababu imagine mchezaji anaambia bwana, mimi siwezi kufika pre-season, siwezi kuwahi kuja kwa sababu nina tuzo naisubiri, na klabu ikaruhusu.
You leave them. Right?
Si ndio? Yani unajua klabu imeruhusu kwamba huyu mchezaji abaki kwao asubirie tuzo.
Imemruhusu.
So to me naweza nikafikiria kwamba labda hata timu yenyewe Wanaona huyu mtu mwenyewe hajatukosea. Kwanza inawezekana sikumpata ametuonea huruma.
Kuna wakati anauzwa hivi, unakumbuka wakati anauzwa Chama kwenda Berkane? Unakumbuka?
Yeah.
There's events ambazo zilikuwa zinahusu wachezaji kama sikosei hapa.
Yes.
Unakumbuka?
Yes.
Mapema tuko hizi hakubaki.
Hata wakati Pacome.
Berkane anasema mchezaji anataka kufika tarehe 10. Nyinyi mna event tarehe 10. Mchezaji ataondoka unless otherwise kuna makubaliano bana, kuna 1 2 3 4 5.
Kuna mfano pia wa Pacome wakati akuja kujiunga na Young Africans, kule kulikuwa na tuzo Ivory Coast ambazo yeye alipaswa kukaa na kusubiri.
Wala kasema. Yeah.
Umeelewa? Lakini aliwahi, si ndio? Baadaye wakatuma wawakilishi kwenda kumchukulia tuzo. So na imagine vipi kama Victoria na Adebayor angekuwa anakwenda Simba? Yaani angesajiliwa na Simba.
Nice.
Angeweza kuambia Simba bwana, msubirini kwanza, mimi niko zangu huku nasubiri tuzo.
Kwamba kuna tuzo na Twende sasa, ulikuwa unasema?
Sawa, teacher, kuna jambo unaongeza hapo?
Sorry, samani Tunu, kabla hujaendelea,
Yeah.
Okay.
wakumbushe kwamba Victoria Adebayor alikuwa na issue pia timu ya South Africa ile wale
Amazulu.
Amazulu.
Amazulu. Victoria hakuonekana.
Kwa ni tabia ya mchezaji.
Na Amazulu alisema wanataka kumpa adhabu iwe kama mfano kwa wengine kwa sababu wao ni timu kubwa sana.
Sometimes. Umeelewa eh? What happened?
Ilikuwa hivi hivi issue ya usajili.
Ndio sema baada ya hapo ulisikia kuna kitu kingine kiliendelea
Yani what happened? Nini
Hajacheza tena Amazulu,
zaidi.
kilitokea baada ya hapo?
si ndo akarudi kule kwao?
Amazulu walimalizana.
Hajacheza Amazulu.
Sawa, hebu tufanye hivi.
Inawezekana.
Kwani za Kikachelo zinasemaje ili tu msikilizaji apate picha kwa kila ambacho pengine kinasadikika kilifanyika?
Kwanza huyo Victoria Adebayor ndo mchezaji wa kwanza Singida Black Stars kumsajili kabla ya yoyote yule. Kwa hiyo walimpata mapema.
Na okay.
Wakakubaliana naye. Sasa hapo hakukuwa na mambo ya tuzo pia. Alikuwa bado hajaanza. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba muda wa kuripoti kwenye kambi, Victoria Adebayor alipata ofa kwenye klabu nyinginezo. Kwa hiyo alipata tamaa ya kutaka kwenda huko.
Na okay.
Akawa anajivuta kuja Tanzania. Hoja ya tuzo imekuja hapo katikati tu. Kwa hiyo wakati Singida Black Stars wanajaribu kuendelea kumkumbusha kufika, Victoria Adebayor akachomoa. Kwa hiyo alichokifanya yeye, akamtuma mdogo wake ambaye amefanana, wakiamini Singida Black Stars watajua ni yeye. Kwa Singida alivyomuona amefika nchini hapo.
Anacheza mdogo wake.
Boli lipo au?
Alikuwa anacheza.
Sasa ameitwa apige picha tu.
Sasa boli haliwezi kuwa kama kaka yake.
Sasa anafanana.
Boli haliwezi kuwa kama kaka yake.
Yaani hata kubabaisha tulipo.
Anakubabaisha lipo. Kwa hiyo sasa Singida wakamwambia hapana.
Kwa sababu sije ikawa wamekutuma mtu kama wewe.
Umesikia bwana Maziko? Kwa hiyo Singida Black Stars.
Hiyo ni kari.
Hiyo ni futuhi.
Hiyo ni kari.
Ngoja malizie.
Kwa hiyo Singida Black Stars baada ya kuona kuna hiyo drama wakamwambia basi kama hutaki kuja isiwe shida. Wewe turudishie fedha zetu ambazo tumekupa kwa ajili ya kukusajili, then uendelee na maisha unayoyataka. Baada ya yeye kushindwa sasa kuzipata hizo fedha kutoka kwenye klabu ambazo zilimpa ofa, ndio ikabidi ateme bungo afate mkataba wake kufika Tanzania. Kwa hiyo jana amefika na hivi ninavyoongea na wewe ipo kwenye mikono ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo issue ya tuzo ilikuwa very minor. Na yeye mwenyewe of course amekuwa MVP wa ligi ya Niger na top scorer, lakini haikuwa sababu ya kumzuia kutii wajibu wa klabu yake. Kwa hiyo ni alikubali awali, baadaye ofa zikaja zikamtamanisha, akataka kwenda klabu nyinginezo, ndio akawadengulia Singida. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo za Kikachero.
Okay. Kocha Tigana Lukinja.
So mpaka hapo unaona kwamba huyu ni mchezaji ambaye hataki kucheza Singida nani Black Stars.
Ngoja tumsikie na kocha Tigana alisema ana jambo.
Yes, mimi nilikuwa nasherehesha sehemu ambayo kiungo mkongwe alizungumza kuhusiana na aina ya shtaka ambalo anapaswa kushtakiwa.
Okay.
Automatically linakuwa ni ya utoro kazini, kwa sababu baada ya kusaini mikataba ni mwajiriwa wa taasisi ile, anatakiwa kufuata ile nasema job description. Sasa pre-season imekwisha, unakuja huku baadaye, lakini inapokuwa addition ya kumtengeneza mtu wa pili kama mwakilishi kujaribu kuifake club kwa zama hizi niseme haiwezekani. Ina maana hili unaona kama Singida wanaweza kwenda deep, wanaweza kumfungulia shtaka jingine kabisa katika taasisi nyingine nje ya taasisi za mpira. Yes, na ni kiini macho.
Okay.
Alafu unaweza ukasema kwamba katu underrate wa Tanzania wote. Adebayor tunamfahamu watu kitambo, anacheza Denmark, HB Køge. Mimi nakumbuka moja klabu hapa nchini ilikuwa inamhitaji, ilimtuma wakati huo anacheza Gendarmerie, Usajili wake, yani mmiliki wa mchezaji alikuwa ni klabu ile ya HB Cog. Akalazimika kutumwa Mtanzania ambaye ni rafiki yangu mimi, akaenda kukutana na management ya kule kuhusiana na uhamisho wa mchezaji yule. Na fahamu usumbufu wake wa mara kwa mara, lakini nashangaa klabu kama hii bila kufanya tafiti ya kina imekwenda kwa touch na mchezaji kama huyu. Haya tutarajie, yani hata kama watamsamehe, hata bado tutarajie mikwarukwaru mingi kutoka kwake katika akiwa anacheza timu hiyo.
Sawa.